Wakenya wengi wameathirika na hali ngumu ya uchumi tangu kulipozuka janga la korona, sekta kadha wa kadha zikiathirika. Katika barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi, kuna wanajua kali waliolazimika kubadili mbinu yao ya kufanya kazi ili biashara yao ibaki imara. Dickens Luvanda alitembelea karakana yao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tangu kuingia kwa janga la korona humu nchini, hali ya maisha imekuwa ngumu kwa idadi kubwa ya wafanyabiashara, wengi wao wakilalamikia kushuka kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola na kufungwa kwa makampuni na maeneo mengine ya ajira. Kwa mujibu wa asasi ya kitaifa ya ukusanyaji takwimu KNBS, Wakenya milioni 1.72 walipoteza ajira zao miezi mitatu kufika Juni mwaka 2020 kulipotokea janga la korona, ajira zikididimia mpaka milioni 15.17 kati ya miezi Aprili na mwisho wa Juni ikilinganishwa na milioni 17.59 mwaka wa 2019. Ni kwa sababu kama hii ambayo imesababisha Kennedy Ochieng', mhudumu wa jua kali katika barabara ya Ngong jijini Nairobi, kubadili jinsi ya kufanya kazi akiwa pamoja na mfanyakazi mwenza. Kawaida, Kennedy na mwenzake walikuwa wanatengeneza vifaa kama madirisha, milango, vitanda na vifaa vingine vya vyuma au mabati katika karakana yao ndogo eneo la Jampak, ila waliamua kubadili utendakazi wao na kuzamia kufinyanga sanamu za wanyama baada ya korona kubisha hodi.
Hii kazi nimejifundisha, though najua shule naye ilikuwa ngumu kidogo, but niliingia welding kwanza. Kuingia welding ndio sasa nikaingia kwa artwork. Kwa sahii nimeifanya kwa kutoka 2011 niliingia welding, hiyo ndio time niliingia welding. Kufika 2013 nikaingia sasa art.
Kwa umbali kabisa ukiwa wapita eneo hili utadhani ni ndovu au tembo walio hai, lakini la hasha, hii ni sanamu, mifano ya ndovu, twiga, nyati, swara na hata ndege wa angani.
Tunafanya general metal work. Kwa sahii naye sasa tuna depend kwa wanyama kwa sababu tuliona wenyewe hiyo welding, hizo dirisha na milango sahii watu wengi wanafanya. Sasa ikabidi sasa tuingie kwa hii ingine.
Anasema wakati huu wateja wake wengi ni hoteli na watalii wa ndani kwa ndani na hata wa kutoka mataifa ya magharibi walio na makazi katika taifa hili, wote wakitokea sehemu mbalimbali.
Tunafanya vitu mingi. So long as ni kitu ya art, tunafanya wanyama, wanyama ndio most tunafanya wengi kwa sababu hizo ndio order tunapata most. Ndege sasa bora mtu alete order tutamfanyia tu kitu anataka. Customers naye ina depend, kuna watu local au watu wa Kenya, but mostly unajua watu wa Kenya naye hizi ni kudecorate tu hoteli ama restaurant maybe, but most customers wanatoka ng'ambo.
Ufinyanzi wa tembo hawa sio kazi rahisi. Ananieleza Kennedy kuwa wao hutengeneza aina mbili za sanamu ya ndovu, aina moja ikiwa ni ngozi nyororo na nyingine ikiwa basi ni ngozi ya mikunjano.
Kama hii futi 4, hii ni ndogo, hii ni futi 4, though kuna zingine ndogo ndogo. Sasa mtu akitaka ndogo 1 feet to 12 feet tunatengeneza bado.
Sanamu ya mnyama huyu mwenye ngozi ya mikunjo ya gharimu bei ghali ikilinganishwa na yenye ngozi nyororo, kwani huwachukua wanajua kali muda mrefu zaidi kuwafinyanga, wote hawa wakiuzwa kwa kati ya shilingi 80,000 na 150,000, wadogo wakiuzwa kwa bei tofauti.
Kama ndovu 8 feet, kuna ingine pale kubwa 8 feet ni 2 weeks. Hii ndege naye inaweza chukua wiki moja. Tuna recycle mabati zile zimetumika ndio tunatumia.
Sekta ya jua kali inayochangia pakubwa katika uchumi wa taifa hili bila shaka imeathirika na janga la korona, huku hali ya biashara ikiwatamausha wahusika kama Kennedy Ochieng'. Ubunifu wa sanaa kama hizi bila shaka ni thibitisho na dhihirisho tosha kuwa idadi kubwa ya vijana wa Kenya wana nia ya kupiga moyo konde kipindi hiki cha korona ili kuchuma na kutafuta riziki kwa vyovyote vile na kusaidia katika kuimarisha uchumi wa taifa hili. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.